Nina kazi moja tu, nimekuja kama madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kuangusha hiyo madhabahu iliyosimama juu ya maisha yako. Nimekuja kama madhabahu kuipasua hiyo madhabahu iliyokalia tumbo lako. Nimekuja kama madhabahu ya Bwana kuiangusha hiyo madhabahu iliyokalia uchumi wako. Nimekuja kama madhabahu ya Bwana kuiangusha hiyo madhabahu iliyofunga afya yako.
Amen.
Kama hujanielewa sema amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Bwana akafanya ushindi mkubwa kupitia Musa na Yoshua. Bwana akawapa Israeli ushindi mkubwa kwa sababu Musa aliyekuwa madhabahu alisimama kwenye nafasi yake. Nataka nikwambie kwamba kama Bwana alivyonituma leo, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kama Bwana alivyoniagiza leo, kila madhabahu iliyofunga maisha yako, hata pepo wanajua nini kinatokea sasa hivi.
Amen.
Nikamuuliza, kwa nini Mungu umenifikisha kwenye wakati mgumu kama huu? Na kwa nini imekuwa hivi? Bwana akaniambia kitu kimoja. Nilikuwa natafuta mtu wa kumtumia kuleta mabadiliko kwenye hili eneo. Kwa sababu pale kulikuwa kuna madhabahu, lakini Mungu alikuwa anakosa madhabahu ya kuitumia katika utendaji wake, anataka kuleta matokeo kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana aliponiambia kwamba nilikuwa natafuta mtu, nikasema asante Bwana. Kuna wakati mwingine ukiwa madhabahu ya Bwana, Mungu atakupitia kwenye hali ngumu. Anakupeleka kwenye hali ngumu kwa nini? Anakupeleka kwenye eneo ambalo utafaa au anataka kutumia kuleta matokeo kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponiambia kwamba